Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, tutaelekea nchini Tanzania kukutana na msanii wa kike anayetumia kalamu ya wino kuchora picha zikiwemo za kupinga ukatili wa kijinsia. Na kwa kuwa leo ni Ijumaa, ni wasaa wa kujifunza Kiswahili, tutapata uchambuzi wa methali chozi la akupendaye hutoka kwenye chongo ama kengeza. Karibu. Naam, ni Ijumaa ya tarehe 5 mwezi wa Machi mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia kwenye televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo, na leo ikiwa ni Ijumaa ni mada kwa kina, na tukiwa tunaelekea siku ya wanawake duniani, tunakutana na msichana msanii wa kuchora picha kwa kutumia kalamu ya wino, akitumia kipaji hicho kupaza sauti mbalimbali ikiwemo kupinga ukatili wa kijinsia. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi na Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Mwongozo mpya kuhusu tiba ya saratani uliotolewa leo na shirika la afya la Umoja Mataifa WHO na shirika la kimataifa la nguvu za atomiki IAEA kuhusu ununuzi na upatikanaji wa vifaa vya mionzi au radiotherapy unaweza kuboresha fursa za chaguo la matibabu ya saratani yanayookoa maisha, fursa ambayo bado ni adimu katika sehemu nyingi za ulimwengu. Mwongozo huo mpya wa kiufundi unakusudia kuhakikisha kuwa uchaguzi wa vifaa vya matibabu ya mionzi unafaa kwa mazingira ya nchi na vituo vya afya husika ambako matibabu yanaweza kutolewa kwa usalama, kwa kuzingatia ubora na kuhakikisha kwamba huduma inakuwa ni endelevu. Ripoti iliyotolewa hivi karibuni na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA kuhusu hali ya janga la corona COVID-19 kwenye eneo linalokaliwa la Palestina inaonyesha kwamba mwezi uliopita wa Februari idadi ya wagonjwa wa corona imeongezeka zaidi ya maradufu katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan, huku ikipungua kwa kiasi kikubwa katika ukanda wa Gaza. OCHA inasema sababu ni kwamba vizuizi vya afya ya umma viliisha Gaza, lakini vikaongezwa katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Hivi sasa Wizara ya Afya ya Palestina inazindua kampeni mpya ya chanjo dhidi ya ugonjwa huo. Na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amewasili kwenye mji mkuu wa Iraq, Baghdad, ikiwa ni ziara ya kwanza kufanywa na kiongozi wa kanisa hilo nchini Iraq na ya kwanza ya kimataifa kwake yeye tangu mlipuko wa COVID-19. Katika ziara hiyo ya kusambaza ujumbe wa amani, anatembelea mji wa Mosul kaskazini mwa Iraq kuombea waathirika wa manusura wa mzozo unaochochewa na magaidi wa ISIL uliosababisha vifo vya maelfu ya raia. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Assumpta Massoi kwa habari hizo kwa ufupi, na baadaye tutakuletea sehemu ya kujifunza Kiswahili leo tukipata uchambuzi wa methali chozi la kupendaye hutoka kwenye chongo au kengeza. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vilevile kupitia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video, picha pamoja na maelezo kwa kina. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokujulisha awali, tunamulika msanii wa kike, na hivyo basi moja kwa moja tunaungana na Ahimidiwe Olotu wa kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa UNIC huko Dar es Salaam nchini Tanzania, akizungumza na msichana ambaye baada ya kukosa ajira ya ualimu ametumia kipaji chake cha usanii kupeperusha bendera ikiwemo ya kupinga ukatili wa kijinsia.
Naitwa Anna Loti Nkyalu na nafanya sanaa ya uoni, kwamba nafanya sanaa ya kuchora michoro mbalimbali kama michoro ya watu, michoro ya wanyama, michoro ya vitu mbalimbali, lakini natumia vitendea kazi ambavyo ni kalamu au peni.
Kitu gani kinaitofautisha sanaa unaoifanya na sanaa za aina nyingine?
Sanaa ya kalamu au peni Ni sanaa ambayo watu wengi kwanza wanaona ni kama ngumu, kwa sababu unavotumia kalamu hauwezi kufuta. Inabidi nihakikishe sikosei, hata nikikosea kwa kiwango kikubwa nihakikishe nimekubaliana na yale makosa au nimetengeneza yale makosa kwa mfumo ambao utakuwa unavutia kwa mtazamaji.
Kitu gani kilikupa msukumo wa kuingia kufanya sanaa ya aina hiyo?
Kwa sababu ninapenda kuchora, tokea nikiwa mtoto mdogo nilikuwa napenda sana kuchora. Hata nilipokuwa shuleni nilikuwa napenda sana kuchora. Wakati mwingi nilipokuwa darasani nilikuwa nachora. Hata nilipofika katika elimu yangu ya juu ya chuo kikuu nilikuwa bado napenda kuchora darasani na wakati mwingine nikiwa hata nyumbani. Sasa ikafikia kipindi kuna mtu alitokea akafurahishwa na zile kazi zangu. Na zile kazi zilikuwa sio katika kiwango kikubwa sana cha ubora, zilikuwa ni kazi za kawaida sana nikiziangalia kwa wakati huu. Lakini yule mtu ndo alinihamasisha kwamba ninaweza nikafanya hii kazi na ikaniingizia kipato fulani kwenye maisha yangu na ikanisogeza kwenye hatua fulani ya maisha yangu. Na ile hali ambayo yeye alikuwa na furaha baada ya kuona ile picha ilinifanya kuona kwamba na mimi ninaweza kuleta badiliko fulani ndani ya mtu kupitia sanaa yangu. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kuendelea kufanya hii kazi ya uchoraji. Lakini yani kwa full time, yani kwa ile muda wote nikiwa nafanya, nimeanza mwaka 2019 baada ya kumaliza chuo. Kwa hiyo baada ya kumaliza chuo, kutokana na changamoto kubwa ya ajira na vile mtu unakuwa tu umekaa nyumbani, kwa hiyo nikaamua mwenyewe kufanya hii sanaa kama ni sehemu ya kuniingizia kipato. Watu wakitokea wananipa kazi au nikachora tu picha mwenyewe ambayo nimeipenda, mtu akatokea akafurahishwa nayo akainunua, basi ikawa ndo kama sehemu ya kazi yangu kuanzia mwaka huo 2019.
Picha moja ina gharimu shilingi ngapi ya Kitanzania na vile vile ikienda kwenye dola ya Marekani?
Kuna zile picha zangu ambazo nimechora mwenyewe binafsi kutokana na hisia zangu binafsi na kutokana na tukio ambalo limenigusa mimi binafsi. Sasa zile zinakuwa na gharama tofauti kutokana na muda niliotumia na kutokana na jinsi mwenyewe ambavyo nimeamua kuithamini ile kazi. Lakini kuna zile picha ambazo mtu anakuja ananifuata ananiambia labda nataka unichore au nataka uchore familia yangu. Hizo nakuwa nachora kulingana na size au ukubwa wa hiyo picha. Kuna wateja pia ambao ni wa hapa wazao na kuna wateja ambao sio wazao, wale watalii. Bei pia zinakuwa zinatofautiana kwa sababu pia mwamko wa sanaa ni tofauti. Kwa hiyo kwa wazawa mimi bei zangu zinaanzia kuanzia shilingi 70,000, mtu naweza nikamchorea picha ndogo ya A4. Kwa hiyo inapanda kulingana na size mpaka itafika mpaka huko shilingi 400,000, picha kubwa kabisa. Kwa watu wa huko nje ambao ni watalii nawachorea picha kwa dola. Kwa hiyo naweza nikaanzia dola 100 na kuendelea.
Ukiwa kama msichana unakutana na changamoto gani?
Yaani imeshazoeleka kwamba wasichana hawawezi kufanya vitu vikubwa vya kuvutia kama wanaume wengi wanavyoweza kufanya. Kwa hiyo mtu unakuta akikuona wewe ni mdada unachora, anakuwa hakuchukulii uzito ule ambao angemchukulia msanii wa kiume. Lakini pia kazi zetu jinsi tunavyozifanya, unakutana na watu wengi, unakutana na wanaume wengi, ukichangia pia wanawake ni wachache katika hii fani ya sanaa. Familia nayo inakuwa ina wasiwasi kwamba huyu mtoto wetu inakuwaje, anapoteza muda, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo ni moja ya changamoto ambazo nakutana nazo.
Umesomea fani gani?
Mimi nimesomea ualimu chuo kikuu, mimi ni mwalimu wa masomo ya biology na chemistry. Lakini sasa najua kwamba elimu peke yake haitoshi. Unaweza ukasomea kitu fulani lakini kisiwe sehemu yako ya maisha. Yaani ukaja ukafanya kitu kingine kabisa tofauti. Lakini ile elimu sio kwamba tuseme nimeifanya bure, imenisaidia kukutana na watu wengi mbalimbali, imenisaidia kupata ujuzi tofauti, kwa sababu tulikuwa sio kwamba tunasoma tu kemia na biology siku zote, hapana. Tulikuwa tunasoma na mambo mengine, mambo ya ujasiriamali, mambo ya kujitegemea, vitu kama hivyo, vitu vilikuwa vingi. Kwa hiyo ile elimu nimeisoma ndio, lakini pia ina manufaa katika hii kazi yangu ya uchoraji. Lakini pia kwa kuwa mimi ni mwalimu, ninaweza kuwafundisha watu wengine kuchora. Yaani naweza Ule ujuzi wa ualimu nikauhamishia kwenye michoro yangu. Kwa hiyo hiyo inanirahisishia sana.
Ana, hebu tuambie, una picha ambayo hutaisahau hususan katika safari yako ya fani hii?
Picha ambayo sitoisahau ni picha hii hapa ambayo nimeipa kichwa cha acha unyanyasaji au stop abuse kwa Kiingereza. Hii picha nimeichora nikiwa nataka kupinga unyanyasaji wa wanawake kwenye jamii yangu. Ukiangalia kama unavyoona hapa inaonyesha ni mwanamke amefungwa, amefungwa na pesa, amefungwa na deni, amefungwa na bunduki, amefungwa na maua na zawadi kama upendo, ili asiongee kutokana na yale manyanyaso ambayo anakutana nayo. Hii picha imetengeneza badiliko, ni ujumbe wangu binafsi kwa jamii yangu kwamba tunaweza kujitoa katika unyanyasaji sisi kama wanawake, lakini pia jamii inaweza kuacha kuwanyanyasa wanawake kwa kutokuwazuia wasiongee. Mazungumzo, kwangu mimi naona mazungumzo ni njia nzuri ya kutatua matatizo. Wakati huu nazungumzia wanawake. Wanawake wanaweza wakanyanyaswa makazini na mabosi zao, katika familia na waume zao au na ndugu zao, au mtaani tu na watu wanaowazunguka.
Shukrani sana Ahimidiwe Olotu na Ana kwa makala hiyo. Na sasa ni wasaa wa kujifunza Kiswahili. Leo tunapata ufafanuzi wa maana ya methali chozi la akupendaye kutoka kwenye chongo ama kengeza, na mchambuzi wetu ni Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA.
Chozi la akupendaye hutoka kwenye chongo au hutoka kwenye kengeza. Hii inamaanisha kwamba mtu anayekupenda hukulilia, anakulilia sana hata kama ana jicho moja tu. Mtu anayekupenda huwa tayari kukufanyia lolote na kukusaidia unapokumbwa na matatizo, hata kama uwezo wake ni mdogo sana. Hiyo ndo maana ya methali hii. Lakini matumizi yake tunaweza tukasema huweza kutumiwa kama mfano wa kumzungumzia mnyonge au mtu asiyekuwa na uwezo na ambaye hachelei sana, hachelei kumsaidia mwenzake anapokumbwa na matatizo. Rafiki wa kweli hukusaidia wakati wote, awe na uwezo au asiwe na uwezo. Huyo ndiye rafiki wa kweli, kwa maana chozi la kupendaye hutoka kwenye chongo au hutoka kwenye kengeza.
Shukrani sana Onni Sigalla kwa uchambuzi huo, na kufikia hapo nami napata fursa ya kukunja jamvi la habari za UN hii leo. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari nyingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la Habari za UN, na vile vile tuna ukurasa wetu wa Twitter, tafuta @habarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda kutoka Umoja wa Mataifa, ninakutakia weekend murwa. Kwa heri.